Tuko Jumeirah hapa na huyu hapa ni Nura Yusuf.
Okay, tunaendelea na programu yetu ya leo.
Amekuja hapa, atatuambia je, amekuja kusapoti Juma Shibe ama yeye mwenyewe pia anahusikaje hapa.
Kwa wale ambao wanaingia, tafadhalini karibuni sana na mjisikia kwamba muko nyumbani.
Mambo?
Poa.
Uko sawa?
Alhamdulillah.
Next, I call upon Mr.
Pendeza mashallah.
Robin, who will talk on how to
Ah, thank you so much.
Lai, leo hii ni juu yako au ni kule tunakofanya yana?
maintain safety. So Mr. Robin popote alipo, tafadhali aweze
I know this is me.
Eh, it's you.
kuja hapa ili aweze kuongea
Imecost how much hii ya leo?
Umeanza.
Sasa sisi
Hii ya leo
matters pertaining
tunataka kujua tu naye, kuna watu wanataka kesho wanunue zao za Valentine.
Sio ghali, sio ghali, just affordable.
safety. Tumpigie makofi anapokuja tafadhali.
Eh?
Affordable.
Let's give him a round of applause.
Kama kuanzia ngapi?
Ah?
Karibu sana.
Kama ngapi?
Sio ghali. Hata wewe waweza nunua, yes.
Okay. Naweza nunulia mtu?
Yeah.
kwa laki moja hivi.
Okay. Haina noma, tutaongea 100,000 hivi, si ndio?
No. Mm-mm. Hapana.
Zaidi.
Nimekwambia hata wewe waweza kununua.
Nitakupa dala, nitakupa dala. Haina noma bana.
Yeah.
Eh bana, kama Nura unaweza zungumzia kuhusiana na siku ya leo hapa. Tuko Jumeirah na yes, kuna kitu kinaendelea. Kama unaweza kuzungumzia umekuja hapa kivipi?
Okay, mi nimekuja hapa kama brand ambassador wa Ashgas nikishirikiana na Bobo. Na yeah, nimekuja kusupport, nimekuja kuzindua Ashgas. Mombasa waipokee na everywhere apart from Mombasa, nje ya Mombasa, Ashgas ndio kusema. Yes.
Labda unaizungumziaje furaha yako kuzungumzia kupata kazi hii hapa, kwa sababu sio rahisi kuona kwamba content creators wengi kutokea pwani kupata corporate deals kama hizi. Sana sana tumezoea zile za nipe dala nikutangazie, nipe dala nikutangazie.
Actually I'm very happy. Nashukuru because naweza sema hii ni bidii yangu. Ni bidii yangu na kama ulivyosema content creators ni wengi, lakini why me? Ye mwenyewe ameona Nura ako na impact, ako na influence. That's why niko hapa leo. Yeah, na mimi pia nafurahi sababu I'll give it my all. Yeah.
Kuanzia hii ambayo sasa hivi umepewa, je, ina yani ile malipo ina meet standard ambayo unahisi kwamba yes, I'm supposed to be paid this, vitu kama hivyo, atakapo huwezi kudisclose, but do you think you are in the safe place?
Yeah, that's why I signed it. Yeah.
So labda huko nyuma, labda ushai kuexperience kuona kwamba kuna uonevu katika kufanya kazi. Yes bana, mimi nafanya input kubwa lakini malipo ni duni, yani kuna vile hauridhiki. Je, ishai kupitia hiyo?
Siwezi sema watu ndo watakuonea wewe. It's wewe mwenyewe utajionea. Ni either wewe mwenyewe ujionee because wewe haujalazimishwa. Umeona eh?
But
Wewe haujalazimishwa. It's you to decide kama utaichukua ile kazi ama utakataa. Yeah.
Sure, but kuna ile pengine mtu anafikia place yani yuko desperate, like wacha tu nifanye kwa sababu bila hichi mambo mengine hayataenda, wacha nifanye, wacha nichukue hiyo dala leo, hilo dala litakoma leo, wacha nichukue hiyo dala nifanye.
Okay, mi naweza sema huwezi amka tu ukapewa. You have to take one step ndo kesho uchukue step nyingine. So huko ni mahali ambako nimetokea na trust me, I'm aiming higher. Yes.
Sure. Sijui Tizo kama
Mimi swali langu labda ndo kidogo lanisumbua akili kwa mbona amekuja nyuma ya Shibe, mbona amekuja na Shibe, mbona hamkuongozana na Juma Shibe, labda mbona ule amekuja nyuma akaja mbele? Na huo ni hapa na hapa tu wajua nyinyi. Kwa nini labda mmoja kuja mbele mwingine akaja nyuma?
Okay, as time goes by, lazima watu wagawanye majukumu. I was somewhere else mchana na kama mnavyoona Juma Shibe is not only a content creator ama a brand ambassador wa Ashgas, leo alikuwa MC. So he had to be here mapema.
Haya.
Yeah.
Okay.
Tumpigie makofi Bwana Robin tafadhali.
Sawa. Hebu tukumbushe tu kwa kifupi history ya dala imeanzia wapi?
Let's give him a round of applause. Tumpigie makofi tu tafadhali.
Kwa sababu hata mimi kuna mtu sometimes anasema siku ukimuona ukimhoji Nura msalimie, alafu muulize lile dala ni vipi, history ya dala ilianzaje?
Ameweza kuwajuza mambo mengi zaidi, mpaka ameweza kufanya demonstration hapa ya kwamba gas hizi ina vibandiko tofauti ili kuweza kuelewa zaidi.
Okay, naweza sema ile inaitwa last born.
Asante sana kwa yale yote ambayo bila shaka umeweza kuyanena. Bila kupoteza muda ama wakati, hivi sasa nitamwita yule brand ambassador ambaye ni Juma Shibe aje pia atujuze mawili matatu kuhusu hizi product.
Inaitwa last born. I don't know what to say about this, lakini jua tu yani ile ni uhalisia wangu ulivyokuwa mdogo.
Tafadhali tumpigie makofi anapokuja Bwana Juma Shibe.
Oh.
Huyu ndio brand ambassador ambaye amechaguliwa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Alikuwa siwezi enda mahali mpaka unipe dala. Umeona eh? Alikuwa siwezi enda mahali mpaka unipe dala.
Oh.
Welcome.
Siwezi. Ukinituma dukani mpaka unipe dala.
Jina la brand ambassador.
Yaani ukiniambia nifagie hapa mpaka unipe dala. So one day mamangu alikuwa yapiga story na Juma Shibe akamwambia hiyo story. Basi alibeba hivyo.
Okay.
Yeah.
Na unaichukuliaje right now?
It gives me memory.
Yeah, it gives me memory na nafurahi kucheza ile character. Yes, huwa nafurahi because yani ni character ambayo mi nakuwa huru. Yeah, hainisumbui kabisa because ni uhalisia wangu.
Okay.
Yes.
Nakubali sana. Bana, ukiachana na story ya leo, hongera sana kwa sababu pia tumekuona kwenye Ayana. Ujue hatujapiga story tokea uanze kuonekana kwenye Ayana. Vipi labda kama unaweza kushare na mashabiki kuhusiana na furaha yako kuonekana kwenye Ayana, kwa sababu ni moja kati ya vipindi vikubwa sana ambavyo vinaangaliwa na vinapatiwa heshima kubwa sana.
Mi nashukuru sana, I'm very happy nilipopata ile nafasi kwa sababu si kila mtu atapata hiyo opportunity ya. Alafu pia naweza sema pia ni hard work yangu sababu actresses ni wengi, lakini kwa nini mimi Nura? Kuna kitu aliona. So yes, mi nafurahi Mombasa pia walivyoipokea, mabosi wangu walivyonipokea. Yeah, na naahidi nitafanya vizuri zaidi.
Sure. Labda mapokezi yake, do you think kwamba ulipokelewa kama vile ambavyo ulikuwa unatarajia au ilikuwaje? Kwa sababu hapo kati kulitokea stories nyingi sana kwamba wewe sijui Ayana haijakuja kama Maria, Ayana haijakuja kama Sultana, sijui hiki na hiki, wengine wanatolewa tolewa. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Okay. Mi naweza sema Ayana ilipokelewa zaidi ya mimi nilivyotarajia. Siku expect bloggers, fans ku screen record, ku repost. Wale mashairi pia walitungia mashairi, it was ilipokelewa na, yani naweza sema ilipokelewa vizuri kwangu, na huwezi compare mimi na Bobo, siwezi compare wewe na huyu, you understand? Yes. So Ayana ni Ayana, Sultana ni Sultana, Maria ni Maria. Kila kipindi ina maudhui yake, ina flow yake, na whatever you're seeing in Ayana, hiyo ndo Ayana. Yes.
Nilikuwa natamani kufahamu, je, ulivyoonekana kwenye Ayana, kwa sababu ulikuwa na vibe fulani hivi amazing, yani mtu anataka pia kuendelea kuliangalia. Sawa. Je, wale actors ambao walikuwa wanafanya Jiffy Pictures kipindi cha Maria, labda Maria mwenyewe, labda Sultana mwenyewe, je, kunaye ambaye alijitokeza kukuzungumza nawe kama yani vitu vya kisista sister, dadangu hapo umeua, dadangu hapa fanya hivi, hongera, kukupa moyo ya bana, kuna hizi changamoto hizi na hizi, we penya hivi, labda kunaye ambaye alikucheki labda kati ya hao wote?
Asante sana, tumpigie makofi our brand ambassador Juma Shibe, tumpigie makofi tafadhali. Kwa hivyo tuweze kumfollow kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi, na pia ameweza kutuhakikishia ya kwamba kutakuwa na mtungi katika kila nyumba hapa katika mkoa wa Pwani ama katika kaunti 001.
Honestly bado, sababu sijapata kuwa karibu na wao,
Kwa hivyo hayo ni mambo mazuri zaidi ambayo ataweza kufanya.
sijakutana nao, but naweza sema mtu kama Brenda Wairimu anacheza kama Asha pale kwa Ayana.
Next tunaenda
Yeah, nafahamu sana.
She's very supportive, very cute, very quiet.
kwa yule ambaye ni chief guest wetu wa siku hii ya leo.
Amenizidi kwa naweza sema experience kwenye sanaa, so aliniambia mawili matatu ya alini advise mambo fulani ambayo naweza sema she's just amazing.
Kwa hivyo ningewaomba tafadhali tuweze kutulia kuhakikisha kwamba tunasikiza speech yake, na pia vile vile we minimize movement tafadhali, kwa sababu tumefikia wakati ambapo
Yeah.
Do you feel labda like wale walikosa yani kukupatia ile love ya kama mkubwa wangu kwenye hii Jiffy Pictures, kwa nini hamjanicheki kama ni mtoto mdogo ndo nimekuja sasa hivi?
tunataka kumuita yule chief guest wetu. Lakini kabla tujamuita Bwana J, tafadhali ningekuomba uje kidogo ili uwajuze mawili matatu, nikinong'onezana na DJ kidogo.
Labda ulifeel kwamba wamenikataa fulani hivi au wewe inakuwaje?
Karibu.
Wakubwa fulani, sijakuelewa hilo swali.
Like yani baada ya kuona kwamba hawa hawajakucheki, labda kukupatia advice kama vile Brenda Wairimu alivyofanya, labda ulihisi kwamba labda Maria au Sultana mbona kama wamenikataa fulani hivi?
Hapana, hapana, kwa sababu ni watu ambao nawafahamu na wao pia wananifahamu. Sometimes we comment in each other's posts, sababu sijakutana nao vizuri, ya ndo maana maybe hakuna ile communication nzuri. But Brenda nilikuwa naye set, nilikuwa naye location, so inakuwa ni rahisi sisi ku have a communication. Yeah.
Ulikuwa na kitu cha kuuliza?
Mimi tu generally Nura, Ayana imeleta nini kwa maisha ya Nura? Maisha yako generally Ayana.
Like this one right now. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, imenipatia experience ya kufanya kazi na watu ambao wamenizidi ki-experience. Tatu, heshima. Kitu chingine financial stability. Sikuwa mimi, yani saizi sikuwa yule Nura before Ayana. So yeah, vitu vingi tu, yani nikisema naanza kuelezea saizi siwezi maliza. Yeah.
Unajua watu wanafurahia kuona kile ambacho kinakuja kwenye televisheni. Ah, Nura amefanya hivi leo bana, hongera, ni unyama mwingi, lakini behind the scenes watu hawafahamu zile struggles, zile pressure ambazo mnapitia kabla ya kufanikisha kipindi chenyewe. Labda kama unaweza kushare a few challenges ambazo labda umeexperience kama wewe katika utayarishaji wa filamu ya Ayana.
Challenges.
Yeah.
Kitu ambacho mimi kwangu mimi ambacho kwa chanisumbua sana yani. Naweza sema ile ilikuwa filamu yangu, no, ilikuwa soap yangu ya pili kuappear Ayana. No, ya tatu. Yeah, Ayana. So kuna vitu ambavyo kwa sijavi experience kwenye soaps zingine. Kama waweza amka leo nikasema leo niko na scene fulani, niko na scene fulani, ukifika imebadilishwa. Sawa, alafu ukiangalia uko na scene ndefu. You're supposed to deliver, ushike yale maneno, alafu mbali na kushika maneno, you have to deliver. Umeelewa? So ilinitatiza kiasi, but then as time ilipoenda nilicop, ikawa si ngumu tena kwangu. Yes.
Madam Lulu yuko vipi in terms of kazi? Kwa sababu unajua mabosi wengi wanataka kazi zao ziende. Kwa hivyo huenda sometimes ukatokea ile kwamba oya fanya hiki, oya fanya hiki, hapo una bugi hapa, fanya hivi Nura, achana dala. Leo utakoma. Labda Madam Lulu Hassan yuko vipi katika kutaka kufanikisha kazi nzuri?
Madam Lulu yuko very professional. Ukitaka usikosane na yeye, fanya kazi yake kama anavyoitaka. I think hapo inakuwa rahisi kwa sababu hamvutani. You give her what she expects and that's it. Si mkali, si mtu mwenye kiburi. Mashallah, very nice, supportive. Ni mtu ambaye ukiwa na shida unaweza mfuata ukamwelezea na akakusikiza. Yeah.
Sure.
Yaani ni mdada mmoja ambaye ni wa kuigwa. Yes.
Sure. Labda Tizo kama na clock out kabla tulipue kidogo.
Nifanye nini?
Sawa, leo ni tarehe 13 Februari. Tarehe 14 huwa tunajua kwamba ya bana ni siku ya wapendanao. Labda kwako wewe siku ya Valentine wewe unaizungumziaje?
Siwezi zungumzia sababu ni haramu kwetu.
Oh.
Yes.
Lakini uko vizuri?
Vizuri vipi?
Unaye mpenzi? Si tu kwamba unaizungumzia kwamba ni Valentine, but sasa kiuhalisia kwa yule ambaye labda alikuwa anawaza pengine siku ya Valentine akimwona Nura hajaposti, wacha niingie kwa inbox yake. Wacha niingie kwa inbox yake nisababishe hapa.
Dirisha liko wazi ama?
Nitamtumia dala. Dirisha liko wazi au?
As long as hamjakuja harusini kwangu, basi jibu mnalo.
Ewe umepata hiyo?
Nimeipata hiyo. Yaani hiyo.
Amejibu yani kifalsafa zaidi.
Yaani ukiona mtungi kupiga na ukitoa sauti kubwa ujue humo ndani hamna maji.
Mimi sijasema sina mtu.
Ah, basi yupo.
Sasa vipi ndio tuelewe kipi?
Ah, sijajua sasa wewe utakachoamua kuelewa ama kuelewa ndio hivyo hivyo. Yes.
Sure.
Afu tampadala.
Basi nitakupa dala.
Afu tampada.
Kwa M-Pesa ama cash?
Ah?
Cash ama kwa M-Pesa?
Sahi sahi.
Bora dala, si ndio?
Huyu hapa yuacheka. Huyu hapa yuacheka. Huyu hapa yuacheka. Eh.
Dala.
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 Oya, una dala mwanangu?
5,000 mimi.
Au nipi?
Nitakupa,
Basi mpisheni niende zangu.
Umpe nayo.
nitakupa, nitakupa, nitakupa dala, nitakupa
Eh?
Mimi nitakupa.
dala, nitakupa dala.
Ni mnioni.
Nitakupa. Nitakupa dala kwa M-Pesa.
Mnioni, mnioni, mnioni.
Kwa M-Pesa.
Kwa
Nikupa kwa M-Pesa.
Mnioni.
M-Pesa.
Hawana madala hawa sasa. Alafu wanataka kuuliza mimi maswali yangu ya kindani.
Sasa cheki.
Yote ninadanganya.
Ngoja.
Ninadanganya yote. Eh.
Cheki, hatutaki tukulipue sana kwa sababu unahitajika ukatulie pale usikilize vitu vizuri. Labda kama leo uko na kitu chochote unataka kushare kwa mashabiki zako hapa, tumalize.
Mashabiki zangu mimi naweza waambia leo niko hapa kwa ajili ya Hashgas na Hashgas ndio kusema. Make sure everyone anajua kuhusu Hashgas. Share the video, ambia mwenzako, ambie mwenzake as usual. Ramadhan ndo inaingia na usipike kama hakuna Hashgas. Sawa eh? Na nashukuru kwa support yenu, nawapenda sana.
Niko na moja la mwisho. Kaka moja tu. Kamoja kichokozi lakini ni mtazamo tu. Kama unaweza tupa mtazamo wako kuhusiana na sekeseke la last week lililopita pita hapa kuhusiana na kuchengwa Digo TikToker na Aisha Mchina. Unaweza tupa, nadhani uliona story nzima ya Aisha Mchina kuchengwa na Digo TikTok. Wewe kama mwanamke, yaani mwanamke ambaye pia unajitambua, unaweza nini tupa mtazamo wako kuhusiana na kile kinaendelea?
Mtazamo wangu ni kuwa hainihusu. Sababu sijui nini ambacho chaendelea. Huwezi jua kama ile kinachoonyeshwa pale kwenye mtandao ni ukweli ama ni urongo, na sitaki kujua kwa sababu ni jambo ambalo nikilijua halitaniongezea wala halitanipunguzia, so hainihusu. Yes.
Asante.
Okay. Asante.
Asante kwa muda wako.
Ila dala la tuhusu.
You're welcome.
Dala kupatia.
Ya kwamba popote mnapofanya kazi basi washikeni sana content creators, ni watu wa maana sana sana, washikeni sana.
Enda naye, enda naye, enda naye. Kakae, kakae. Oya bruda.
Karibuni sana. Nikiangalia upande huu namuona mke wangu wa screen ndio yule pale anajinakshi.